With you this month
Itakuwa salama kwako mwezi huu kwa sababu ya moto.
because of the fire. When they come looking for you,
Wanapokuja kukutafuta,
fire shall appear.
moto utaonekana.
When they speak evil about you, let this fire appear.
Wanapokunena mabaya, moto huu utaonekana.
When they conspire against you, let this fire appear.
Wanapopangia njama, wacha moto huu ukaonekane.
So they carry a particular atmosphere with themselves.
Walibeba anga ya aina fulani pamoja nao.
That is what we need in our days.
Ndiyo tunahitaji wakati huu.
The world we are living in is very dangerous.
Dunia tunaishi leo ni hatari.
Hello, somebody. Amen. A very dangerous world.
Imekuwa ni dunia iliyo hatari.
They are hunting for our children.
Wanawinda watoto wetu
Children are being kidnapped every day.
usiku na mchana, watoto watekwa nyara, wengine wakiuzwa,
Some are being sold. Some are being butchered.
wengine wakiuawa,
Because there are people that are looking for the organs of our children.
kwa kuwa kuna wenye wanatafuta viungo vya mwili ya watoto wetu,
Some of them are hunting for witchcraft paraphernalia.
wengine wanatafuta vitu ya uchawi,
And the best of it is the blood of a child.
na bora zaidi ni damu ya mtoto.
Our marriages are being hunted every day.
Ndoa zetu usiku na mchana zinawindwa.
Your husband is a target.
Mume wako amelengwa,
The way you have taken care of him,
vile umemtunza,
the way you have pampered him.
vile umemdekeza vizuri.
For example, our man of God, please stand up.
Kwa mtu wetu wa Mungu, tafadhali simama.
All of you are a witness.
Nyinyi wote mnashuhudia
He was not like this.
hakukuwa jinsi alivyo.
What was the difference?
Tofauti ilikuwa wapi?
He was alone.
Yeye alikuwa peke yake.
When somebody else came into his life
Wakati mwingine alipokuja kwa maisha yake,
by the name of a wife from God,
kuitwa mke kutoka kwa Mungu,
he has no choice but to start expanding.
hana namna ili apanuke.
Now, nowadays, he is more of a target than 10 years ago.
Yeye sasa ni kuliko zaidi ya miaka 10.
When he's walking to his job place,
Wakati anapoenda kazini,
somebody else says, I wish this one was my husband. Oh.
mwingine anasema huyu angelikuwa mume wangu.
When they see him healthy,
Wanamuona na afya,
they start thinking of how it is possible.
wanafikiria kivipi yawezekana hii.
Thank you, my son. Sit down.
Unaweza ukaketi.
There is another one in this house. We call him Mteule.
Kuna mwingine kwa hii nyumba anaitwa Mteule.
We are believing God, all of us,
Yaani sisi wote tunaamini Mungu kwa sababu ya Mteule.
because of Mteule. And because God is faithful,
Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu.
this Mteule that you are used to see,
Huyu huyu Mteule mmezoea kumuonaona,
several years from today, you will not be able to recognize him.
miaka michache inayokuja mtaweza kumtambua.
Hello! So our marriages are in danger.
Kwa hivyo ndoa zetu ziko hatarini.
I have taught you how business nowadays is done through witchcraft.
Nimewaambia jinsi gani biashara siku hizi ni kwa uchawi.
People travel to Sumbawanga
Watu waenda Sumbawanga
to carry witchcraft power
kuweza kuleta uchawi kutoka,
to be able to run their business.
kuweza kuendesha biashara zao.
So you cannot just be walking around aimlessly.
Huwezi tembea bila lengo.
When they reinforce themselves, you need to learn to reinforce yourself.
Wakati wajitia nguvu, hata wewe ukajitie nguvu.
When they go to their altars, God has raised up an altar in this place.
Wakienda kwa madhabahu zao, Mungu ameinua madhabahu hapa.
When they console their juju powers, God has raised for us a prophet.
Wanaposhauriana na juju, Mungu ametuinulia
Fire for fire.
moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto,
Fire for fire. Fire for fire. Altar for altar.
madhabahu juu ya
Altar for altar.
madhabahu juu ya madhabahu.
Time and come over through the week and let us pray.
Ninapowaambia tutenge muda wiki hii tuje maombi,
It is because of the days that we are living in.
ni kwa sababu ya siku ambazo tunaishi.
Because the devil is hunting all of us.
Ibilisi anatuwinda sisi wote.
But thank God that he is faithful.
Shukuru Mungu, yeye ni mwaminifu.
And to them that will be faithful,
Kwa wale watakaokuwa waaminifu,
thank God he is merciful.
shukuru Mungu amejawa na rehema.
And to them that will seek for his mercy.
Kwa wale watakaotafuta rehema zake.
But my prayer is, you will walk with this my God
Ombi langu lakini ni utatembea pamoja na Mungu wako
every day of your life.
kila siku ya maisha yako.
It's very dangerous to be a Christian nowadays.
Ni hatari sana kuwa Mkristo siku hizi, ni hatari mno.
Very dangerous. Because now you are a suspect.
Sasa wewe ni mshukiwa.
But my question is, is your Samuel alive?
Swali langu ni, Samueli wako huyu hai?
Do you have a prophet?
Unaye nabii?
Because it's easier to say it with your mouth,
Ni rahisi kukiri kwa mdomo,
but your heart is not where your prophet is.
lakini moyo wako hauko na nabii wako.
Bwana Yesu asifiwe. There's a daughter in this ministry.
Kuna binti katika huduma hii,
I love her attitude so much.
napenda nia yake sana.
Every time she plans to travel,
Kila mara anapopanga kusafiri anipigia simu,
she calls me. "Daddy, I want to travel to this place. I'm going to do this 1, 2, 3.
"Dadi, nataka nisafiri niende huko na kule, nikifanya 1 2 3, naomba maombi yako."
I request your prayers." And then another time she wants to engage in a particular issue.
Wakati mwingine nataka kushughulikia swala fulani,
"I want to do this kind of business. I'm requesting for your prayers and your direction and your counsel."
nataka nifanye biashara aina fulani, naomba maombi yako na ukanishauri.
And then I stand together with her, I pray with her, and I see God walking with her.
Nasimama pamoja naye nikiomba naye nikiona Mungu akimwongoza.
I have told you once, I've told you twice, I've told you three times. I don't know how many times this is going to be.
Nimewaambia sio mara moja, si mara mbili, sijui itakuwa mara ngapi.
If God has called you into business,
Kama Mungu amekuita kwa biashara,
one of these days come and fetch me. Let me come over your business place.
siku moja kuja ukanitafute tuende kwa biashara yako hapo,
Let me speak a word over your business.
nikanene neno juu ya hapo.
That is your Samuel for you.
Hiyo ni Samueli yako kwako.
Bwana Yesu asifiwe. When you move to a new house, call your prophet on your behalf.
Ukihamia nyumba ingine, ukaandike nabii wako kwa niaba yako.
I have told you these houses carry issues.
Nimewaambia nyumba hizi zimebeba mambo.
I told you one day I was standing here
Niliwaambia siku moja
and we were making prayers.
nikawa tunaomba,
And I saw a live goat
nikaona mbuzi hai
was on the foundation of a house.
akiwa kwa msingi ya nyumba,
And they poured sand and ballast and they erected a house on top of a live goat.
wakawekelea msingi, wakamimina yote juu ya huyu mbuzi, msingi wa hiyo nyumba,
And then they write for you, house to let.
alafu wanakuandikia nyumba ya kukomboesha.
Don't just enter there simply because you have money.
Usiingie tu eti kwa sababu una pesa.
Money can give you a house, but it cannot give you peace.
Mapesa yaweza kupa nyumba, lakini sio amani.
Call your Samuel.
Pigia simu Samueli wako pamoja, wacha kaingie kwa hiyo nyumba,
Let him enter in that house and silence the demons of that house.
akanyamazishe mapepo wa hiyo nyumba.
When others are not sleeping,
Wakati wengine wanapokosa usingizi,
when their children are screaming at night,
wakati watoto wao wapiga nduru usiku, wanapoota ndoto za kutisha,
when they are seeing evil dreams, though you stay in the same plot,
usiwe kwa hiyo hiyo ploti,
you will have a sweet dream.
wewe utaota ndoto za kupendeza.
Ask yourself, is my Samuel alive?
Jiulize, je, Samueli wangu yuko hai?
Number two,
Jambo la pili.
the